Shafanya nini? Ya kushuka. Mnashuka. Sasa tusiende kwanza huko, tusifike sana. Tuje pale pale mada yetu. Hapo nimetoa mfano. Basi wale wazee wakawa wanakuja kwa niaba ya kutaka dawa za kupotea. Dawa zangu mimi niko za aina nyingi. Kwa sababu wanifuata kule wanataka kuna dawa za kupotea, dawa za matego. Kuna tego la kukutana simba kwenye shamba, labda nataka kuiba. Sasa simba mkali kabisa. Labda nataka kupanda kwenye minazi, unapanda ufika kuna bonge la joka linashuka kwenye mnazi. Yaani wewe unapanda linashuka. Unashuka. Na kuna tego unaweza mashamba ya mali.
Hiyo ni kwa kulinda mali.
Nalo mpaka la mwanamke anayefanya umalaya.
Kwa mkeo unamwekea hiyo.
Unamwekea.
Inakuwaje hiyo?
Ni shida hiyo.
Inakuwaje hiyo?
Yaani hiyo unatengeneza dawa kwamba mwanamke, yani unatia nia wewe kwanza. Unasema kwamba natia nia mwanamke huyu mimi au kwangu mimi sio na mwingine. Unatafuta kisu kinakuwa na yala kama cha Kimasai. Unaona Masai anaingiza kisu mle ndani mle. Kwa hiyo anachukua dawa anaweka kwenye ile yala. Kuna vitu baadhi ya mke anachukua bila kujua, lakini hivyo sasa mtu siwezi kusema wasiana huyu atajua. Anaweka mle afu anaingiza kile kisu chop. Kile kisu naficha mimi napojua mimi. Yule mwanamke asione. Basi hawezi kufanya malaya tena. Umeshamfunga pale.
Ikitokea amefanya na
Watang'ang'ania naweza kutoka. Mpaka uende ukaokoe, bila kuokoa mna. Hauwezi, hawawezi. Yaani hapo ni shida, hapo ndio hatari. Mpaka uitwe uende utoe kile kisu chopa ndio nacho ndio. Bila hivyo ni shida. Hayo madawa ninayo na wanakuja wanafuata pale wazee wazee.
kumfanyia hiyo inakuwa ni kwa mwanamke tu. Mwanaume pia anaweza kufanya.
Mwanaume ipo. Ipo.
Nani nasiana?
Jongoo.
Anakuwaje huyo?
Ehe. Unachukua dawa unachanga kwenye mafuta ya taa. Kama sio mafuta ya taa basi chochote ambacho hata maji ya moto. Unatia nia, mwanamke anatia nia, anamuona huyu jongoo, anamuona jongoo huyu. Sikanyoka anapita hivi. Basi anamdondosha kichwani. Sasa asile jongoo ukimwagia mafuta taa kichwani au maji ya moto kichwani huwa anajikunja. Kwa hiyo akijikunja basi kwa unamwagia mafuta anakufa pale, anakufa vile kajikunja kwa sababu hamna jongoo kafa kajinyoka. Huwa anakufa kajikunja. Basi ile ndio tego la mwanaume.
Yeye anakuwa anapata athari gani mwanaume?
Athari kwamba akifanya umalaya hawezi kufanya kazi. Anakuwa ubwabwa.
Naye anajikunja kwa ubwabwa.
Oh, ubwabwa huo. Tena madida. Wanaita luholole, anapooza kabisa.
Acha bwana.
Nakwambia hiyo si,
Kwa shughuli inakuwa hamna kabisa.
nimekwambia hivi tena inaweza kawa sijui nisemeje. Hivi kama itarudi nyuma nchi moja utafanya shughuli gani sasa? Si hatari hiyo. Kwa hiyo hizo dawa walikuwa wanazifuata kule wazee. Manake hayo ndiyo matego yalikuwa yanatakwa sana kipindi hicho. Hata sasa hivi kweli wapo wanaume utakuta sio waaminifu ndani ya nyumba zao, wengi tu. Ana mke wake mzuri, kibao anaenda tena sehemu nyingine tena, ana sehemu nyingine tena.
Ndio.
Kwa hiyo tunatega hiyo kitu ngwa, wewe.
Ile kwenda sehemu nyingi nyingi inatokana na nini?
Tamaa.
Hiyo ni wewe tu, matatizo yako binafsi.
Tamaa. Ile tamaa. Na kulikuwa na dawa ambayo wazee wanakuja kule kuchukua kwa sababu wazee wa zamani wanapenda kuoa wanawake wengi. Kuoa wanawake wengi.
Wengi.
Kwa mfano kuna bwana mmoja alikuwa na wanawake 60. Sasa kuna dawa za kufunga wale wanawake wasigombane.
Wanawake 60.
Na wote wanapendana wote.
60 sio kitu kidogo.
Ndio.
1, 2, 3, 4 mpaka 60.
Mpaka 60. Alikuwa wanawake 60 yule mzee.
Ana watoto wangapi kama wanawake?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Wengi sana.
Aliwaweka wapi?
Yeye katika kijiji chake kabisa, na kijiji chake ilikuwa kenzizo.
Hizo nguvu anazitoa wapi?
Sasa kuna dawa ndio hapo ndo nakupa sasa uhenga wa neno sasa. Uhenga wa neno ndo nakupa hapo.
Ndio, na mimi nauchukua uhenga wa neno.
Kuna dawa inasababisha kwamba kufanya wanawake wasigombane. Hata watatu, wanne, watano, 10, 20 wasigombane kabisa, yani waelewane kabisa kama vile mmoja. Kuna dawa kabisa maalum kwamba ukitaka kuoa kwanza unamtengeneza huyu ili aamuru kwamba nenda kaoe mwingine. Unaona muweka. Na dawa hiyo unatengeneza tena wapendane wale. Wapike chungu hiki
Kimoja.
Wekene zamu. Bwana wewe unapika mboga, mnapika ugali. Mume wetu ndio huyu mume wetu. Kwa hiyo ukishatengeneza hiyo, wewe wanako watapendana. Sasa unaoa mwingine, unaoa mwingine, unaoa mwingine. Sasa ili wale wanawake wakidhi haja zao, kuna dawa ya nguvu. Dawa hii wala sio ya kunywa, wala huwezi kunywa. Ile dawa unachanja chale nne, sehemu nne. Unachanja kwenye kinena chale mbili, unachanja ubavu wa kushoto kwenye kinena cha ubavu kiunoni, kushoto mbili, kulia mbili, na mgongoni chini kabisa unapiga mbili. Kwa mbili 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 mara nne. Nguvu zake sielewi unafanya mnyama gani, si mnyama gani. Tuachana ama vidonge anakunywa siku hizi, anakunywa vidonge leo. Unaumbuka bure. Hiyo automatically na hautakufa nguvu mpaka unakufa.
Moja kwa moja.
Yani hiyo milele amina.
Na hiyo bado unayo.
Ndio kazi yangu mimi. Nimesema mimi siwezi yani mimi wewe hata ungenipiga bunduki siwezi kudharau mizimu yangu. Siwezi kudharau wazazi wangu, siwezi.
Wazazi wako ni mizimu.
Ni mizimu wewe. Siwezi. Nitawaenzi, nitafanya matambiko, nitawaheshimu, nitafanya kazi zao mpaka mimi nachukuliwa. Basi Mungu asaidie mimi niwatokee watoto wangu ili wajue kwamba mizimu ina faida gani.
Sawa sawa.
Sasa basi zile dawa nikawa nawapa wale wazee, wakawa wanafurahi sana, wanaenda wanaoa. Na kuna dawa ya kutoa kiburi kwa mwanaume au kiburi kwa mwanamke. Unajua mwandishi, nikupe siri moja. Kwanza ujue mke na mume sio ndugu. Kwanza tukubaliane hili neno.
Nakubali. Kila mtu ametoka kwenye familia yake.
Na ndio maana inaweza kuwa mwanaume Mwafrika mwanamke mzungu. Kuna undugu hapo?
Hamna undugu.
Au mwanamke Mpogolo mwanaume Mzalamo, kuna undugu hapo?
Hakuna.
Ehe, undugu unakujaje? Sababu ya mapenzi yenu. Lakini unajua kwamba lile mliochangia kuwa ndugu, mdo inaweza ikaribika, likawa ndugu kaifa. Sasa kuna dawa wale wazee waliipa jina limbwata.
Tayari mbwata.
Ehe.
Ina mpaka saizi hiyo nasikia.
Limbwata. Limbwata manake kumgebu mtu akili. Yaani akili yake iwe kwako. No, neno limbwata. Hii ni lugha hii. Lakini ni lugha za kichawi hizi.
Lakini watu wanatumia tu bwana.
Ndio, ilishakuwa kubwa, ishakuwa limetoka ile.
Lakini hawajui asili yake inatoka wapi na ina maana gani na kumbe ni lugha ya kichawi.
Hawajui nini? Yaani neno limbwata yani maana yake ni jina la kichawi, neno la kichawi. Kwa akili yako weka kwangu. Yaani nikutumikishe ninavyotaka. Si uchawi huo?
Control.
Kucontrol ninavyotaka. Yaani kama Kiswahili sema remote na TV. Kwa hiyo remote ile, wewe ni TV. Kwa hiyo nikasema na kuendesha, mme wangu leo nataka uniletee chips na kuku.
Kuendesha.
Wewe una hela, unajua upate wapi? Na kama hujaleta amani huna. Kwa hiyo ile limbwata. Sasa limbwata zipo aina nyingi sana. Kuna limbwata ya kumtengeneza mtu mwenye pesa, umchume hela yake, yaani unamchota akili yake akupe hela. Yaani baada ya kupeleka benki hela apeleka kwako. Sasa tunaeleka vizuri eh? Yaani mwanaume ana akili kupeleka benki, lakini anavunja benki zote, wewe ndio benki. Kwa kuanzia leo benki yangu mke wangu. Wapo wanaume wa hivyo. Hakuna cha baba, hakuna cha mama, hakuna. Yeye mke wake ndio kila kitu.
Hawa wanakuwa wamewekewa hizo limbwata.
Limbwata hiyo. Ndio maana limbwata ni neno la kichawi hilo. Sema sasa lishazoeleka kwenye Uswahili, sababu yapo maneno ambayo si nyingine sio ya kutumika kina yanatumika. Kwa sababu kuna maneno mengi ya kichawi yanatoka duniani. Kwa sababu wale waliotumia kule ndio waliotumia huku. Lakini limbwata na kuchawini kule ipo. Limbwata ulizimwani ipo kule. Maana limbwata fasili yake kugiribu mtu akili. Anayechukua mtu tumesema litunge au ndondocha litunge lile msukule yule. Ina maana anamchukua akili na limbwata inachukua akili. Uone vitu vinafanana? Ila kuna ya moto na ya baridi eh. Sasa hii ya baridi ile ya moto eh. Lakini kitu kimoja hicho. Kwa sababu kumtengeneza mtu akili kwamba yeye anachukua hela anapeleka benki, leo anavunja mabenki yote, benki unakuwa wewe. Hivi kazi ndogo hiyo? Hiyo sio kazi ndogo. Lakini hizo dawa Wale wazee wanakuja wanachukua, kwa sababu zamani kulikuwaga hakuna mahakama. Mahakama zipo, lakini watu hawaendi, wanaogopa kwa sababu hawakusoma. Mahakama zipo, lakini sasa zile mahakama, mtu kwenda mahakamani, hiyo kesi nyingine hiyo hawezi kwenda, mimi nakwambia.
Anaogopa.
Wanaogopa kwa sababu hawakusoma wale.
Kwa wazee walikuwa wakikufuata wewe, wengine walikuwa ni waganga au ni wachawi au ni watu wa kawaida tu.
Wale walikuwa wanifuata wa aina nyingi. Wapo waganga, wapo wachawi, wapo wa kawaida tu, wapo wa baba wa mama wanakuja, kwa sababu mimi nitengeneza kama kinyumba changu cha kuishi pale, kwa sababu kikubwa nakula na lala na mimi sina asili ya kusumbua na mdudu wowote, kwa sababu hata akija simba na kili, akija nyoka na kili, chatu, yani mnyama yoyote awe simba, chatu, nyoka, nani nani, lazima akili pale.
Sema huyu nimekutana na mwamba.
Lazima akili. Hata kama umeleta kichawi huko kwako utajua mwenyewe, labda kurudi mwenyewe akuume. Sasa
Kwa hiyo hujawahi kudhuriwa na mdudu wa aina yoyote?
hakuna hicho kitu, kwa sababu mimi nyoka nilifuga sana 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 sana.
Ulifugaga hadi nyoka?
Kwa hiyo kama walinzi wangu pale kwangu, yaani nilifuga nyoka wengi kama walinzi wangu pale kwangu wa kila aina. Na nyoka ambaye nilimpenda, kuna nyoka mmoja anaitwa Sangalugembe.
Sanga Lugembe.
Naam.
Ndio.
Huyu nyoka Sangalugembe, kipoli hicho hicho maisha yangu mimi sasa nafanya hapo.
Hiyo ukiwa hapo kwenye hicho kipoli.
Huyo nyoka Sangalugembe huwa anakope kama binadamu.
Kope hizi.
Anapapua macho, sababu nyoka wote huwa wanasili kama samaki, macho hayachezi. Umeona? Sasa yeye ana macho kama unavyoona kuku anavyofumba hivi. Na akifumba anafanya hivi, kafumba hapo. Na anaweza kukaa hivi kukapua hivi macho. Hata siku tatu anafumba macho. Yaani anafanya hivi. Kwa kufanya hivi macho siku tatu. Akikaa hivi, Sangalugembe huyo.
Sanga Lugembe huyo.
Akikaa hivi, akibonyeza macho siku nne. Kwa ana sia kufanya macho hivi. Anakope. Huyo nyoka ni mkali sana. Kwa sababu ndio nyoka ana meno yana asili ya mbwa, ana magego kabisa humo. Nyoka. Nyoka wa ajabu sana. Na hawa nyoka Sangalugembe wanapatikana milima ya Uluguru, Morogoro. Ukienda mlima wa Bondwa, mlima wa Lukwangule, wanapatikana wa nyoka.
Kina Sanga Lugembe.
Sangalugembe.
Lakini wote hao wamekiri kwamba wewe ni mwamba.
Wamekiri. Naam. Basi maisha yakaendelea pale, wazee wanakuja, wanataka kama nilivyosema, wanataka mazindiko ya nyumba na wapa, wanataka maziko wake zao na wapa, wanataka maziko ya mali zao na wapa, wanatafuta mali na wapa. Basi nikaishi pale, nikaishi sana kama miaka mitatu sikosei na kitu kidogo. Kuna siku moja alikuja mzee mmoja tu, mzee Jaka. Jaka kwa Waluguru wanajua ni neno Jaka. Mzee Jaka. Yule mzee Jaka alipokuja paka pale, alikuja na mzee mmoja tu, mzee Ulabwi. Nini maana Ulabwi? Yaani hilo jina ni cheo hicho. Yaani Ulabwi mtu mwenye kuongea sana yule. Kwa anaitwa mzee Ulabwi na mzee Jaka. Walikuja pale. Wamekuja kuniomba nikakae kijijini kwao. Na kicheo kiko mbali sana. Bwana, kule kuna matatizo. Tunakuomba unyanyuke uje kule. Sasa wao hawakujua kama mimi mtu, walikuwa wanajua mimi jini. Mtu anaishi peke yake mbali kule. Kwa wao wamejua mimi jini. Kwa wamekuja pale na vyakula vyao, wamekula na kila kitu, wamekuja na mbuzi, wamekuja kuomba jini huyu anyanyuke aende wapi? Kwao. Kwa hiyo wao wana 1% kwamba huyu mtu sio mtu, huyu ni jini. Kwa nini aishi msituni? Ukija kwa ubaya unioni. Sasa nirudie tena hapo. Yaani ukija kwa njia ya ubaya huwezi kuniona, hata nyumba uioni.
Kwa watu ni pole.
Ni poli tu moja kwa moja. Kwa maana hata sema labda siliko msituni mle, labda tuseme TANAPA umekuja, mtu forest amekuja labda, hawa zamani mabwana shamba wale. Wakagua misitu, sababu wanaanza TANAPA sasa hivi. Wakija hawaoni mtu, wala hawaoni chochote, hawaoni kabisa, hawaoni.
Na wanapita mle mle.
Wanapita hapo hapo, mimi nawaona yeye, waoni oni.
Tena unawaona.
Hawawezi kuona yeye, wao mimi nawaona hivi. Na kama natoka wamekuja pale nikawafanya tu hivi hawaonekani wote.
Wanapita, wanaondoka na mambo yao, mimi nabaki hapo. Sasa wale wazee kwa sababu wameniona, nimewaona, basi ni wazuri. Yaani mtu hata kishamuona mimi, naye akaniona, tukaonana hivi, basi huyo mtu mzuri. Hata ingekuwa na mapembe mzuri huyo. Chonde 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 chonde. Tolomba. Imisimo wasiku wasifuna mwana mkulu kaza kaikunza. Hebali tolomba. Kalasona bela matsi. Kolelo hega chibichi visi matimbwa. Tolomba chinga mwana mbena. Kolelo tolomba. Mzimu mkuu. Tunaomba. Maana yake wanaomba mzimu. Kama huyu jini mbago tunamuomba, yani kama jini wa polini maana yake tunaomba katusaidie kwetu. Mimi nawasikia niko ndani. Sasa nikajiuliza, mbona wanafanya mimi jini? Kwa sababu kama kwa mimi namba naomba, mimi niko ndani. Nikaambia hapana, mimi sio jini, mimi mtu kama nyinyi. Hata kama sikunyonya nimenyonya asali. Lakini mimi sio mtu, sio jini, mimi ni mtu. Mna shida gani? Tunakuomba uje kijiji kwetu. Kijiji chao wapi? Kuna sehemu inaitwa Mlima nani Logo.
Morogoro hiyo.
Morogoro hiyo hiyo.
Ndani ndani huko.
Ndani sana.
Logo hiyo.
Logo. Wakanihadisia matatizo yao, bwana kule kuna hili na hili, watu wako hivi na hivi, mambo mengi kadha wa kadha. Lakini maradhi yalikuwa yanawasumbua sana wale watu, hii surua, si unajua surua? Surua kilugha naona. Labda nisemeje?
Surua, surua ndo una vipele vipele.
Surua eh? Tetekuwanga lile. Kulikuwa mnaambiwa na maradhi ya tetekuwanga yanasumbua, na maradhi kwa yanasumbua watoto usiku hawalali. Halafu watoto hawaolewi, yani watu hawaoani. Mtu akioa leo kesho kaacha. Mtu akioa leo kesho kaacha. Mtu basi ilikuwa vurugu vurugu. Nikamwambia mimi siwezi kuja huko. Huko mimi siwezi kuja. Ninachoomba niwape dawa hii ili muende mkafanye hivi na hivi na hivi, lakini dawa hii mkaweke mtoni, kwa sababu pale kwao kuna mito miwili inachanganyika pamoja. Yaani kuna mto Mvua, kuna mto Mbezi. Mvua unatokea huko sehemu za Nyachilo, Mbezi unatokea huko Kinole. Sasa pale maji yanakutana pale. Sasa pale yanapokutana panaitwa Ningano.
Ni ngano hiyo.
Yaani pale maji yanapokutana pale panaitwa Ningano. Nikawaambia mkaweke maji haya, yanapokutana maji basi kwa sababu uko chini wanakunywa na kuoga, basi wote watakuwa salama. Wa huku juu muambie wote. Basi wakaambizana walivyofuata, basi maradhi yale fulani nakaisha. Kisha mimi nikabaki pale. Nikakaa pale kama miezi 6 au miezi 3 au 4, sababu sikuwa na sababu miezi, lakini nakaa kwa sababu najua ule kumbukumbu za miezi, sina kumbukumbu ya kuandika mimi. Unajua sisi au watu wa zamani neno kuandika wa hawana wale. Wao jambo likifanyika basi limefanyika.
Wanabaki na kumbukumbu.
Wanabaki na kumbukumbu zao kama tulifanya jambo fulani. Kwa sababu kumaliza tarehe ngapi, siku gani, mwaka gani, hawezi kuelewa. Kwa sababu neno maandishi ya kuandika andika kaita mzungu haya. Na ndio maana akasema kwamba kipindi hicho mtu kumpeleka mtu mahakamani, jambo la hatari sana. Kweli kafanyia kosa. Yeye kumpeleka mahakamani.
Yeye mwenyewe anaogopa.
Kwanza ataanzaje? Atafikaje pale kwenye kisheria aseme? Anachokifanya ni nini sasa? Ukimfanyia madhambi, umemchukulia mke wake, anakukanya. Bwana, mke wangu uliochukua bwana. Mimi sikuchukua. Ananyamaza kimya. Akuja mara ya pili. Bwana, mke wangu uliochukua bwana. Mimi sijachukua. Ananyamaza kimya. Akuja mara ya tatu, bwana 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 bwana. Mimi naachia Mungu. Sasa unajua Mungu anachia Mungu ujue. Anamwachia shetani. Oho. Mimi naachia Mungu. Wewe endelea bwana, ukiendelea ninakupata la kwako.
Usije ukamlaumu.
Usio kumlaumu. Tena mwingine anapiga ngoma anatangaza. Jamani nimeibiwa mbuzi wangu 10. Alioiba arudishe. Hakuna cha kwenda mahakamani wala polisi wala kwa mjumbe wa nyumba 10. Yeye anapiga ngoma.
Sasa jamani, mnakaa kijiji, jamani, mbuzi wa fulani ameibiwa 10, nani kaiba? Bwana liba arudishe, bwana arudishe kweli. Asiporudisha, kuna dawa moja hiyo inatengenezwa kwenye chungu. Hiyo dawa ni miti inayochanganywa, lakini kwenye chungu inapikwa. Baada ya kupikwa dawa hiyo, ana njia zake sasa. Akitaka kukukomesha ulioiba ili ujisikie raha duniani, anachukua dawa ile, anatafuta. Zamani kuna kitu kinaitwa msamvu mpira. Sasa hivi ipo msamvu mpira. Kisamvu mpira. Sina kifahamu. Kisamvu ni chakula mihogo, lakini kuna kisamvu cha polini kile.
Ah, kisamvu pole.
Kisamvu poli kinaitwa kisamvu mpira kile. Wanagonga, wanagonga, mtu anashinda anakuta anacheza kama puto. Anaweka ile dawa, anajazia mle mle, afu anapuliza. Kwa anapojaza ile puto la mpira lile, na tumbo linajaa. Hadi ukombe radhi. Tumbo linajaa hilo. Ndio mahakama yake, mahakama ya kienyeji hiyo. Hiyo ndio mahakama. Mwenyewe nakubali mwenyewe.
Mpaka pale utakapoacha.
Mpaka unakuja mwenyewe unaomba, jamani kweli nimefanya nini? Tumbo napumlia nani? Kwenye mapafu mpaka mdomoni. Jamani kweli nimefanya mimi, jamani sameheni. Tumbo limeshakuwa kubwa hapo, sio wanaitwa shida cha sholwe.
Shida cha short.
Ndio jina linaitwa hilo. Jamani mwana kambuka chija, mwana kambuka chija cha sholwe. Yaani mtoto kapata ugonjwa wa kuna sehemu kafanya kazi kaiba. Unakuwa jamani kijiji cha fulani kimepiga ngoma. Mtu kaiba mbuzi atakuwa ndio huyo huyo. Wanaenda sasa kuomba radhi pale. Bwana kweli huyu basi akishaomba radhi tayari hata atapika vya kufanya mwenyewe, anafanya madawa yake, anamwagia mwagia, kalipo labda kama kalipo hela, kama kaamua kuwasamehe, kama jambo labda dogo, ana kitumbo kimpira fo taratibu na dawa zake, tumbo nayo linafanya nini?
Maisha.
Linaisha pale pale, fu kimia. Ila ukili mwenyewe
Kwamba nilikosea.
ndio sio ushahidi wa bwana, shahidi yako nani? Ah, mimi shahidi yangu na mpira hapa. Imeenda hiyo hali mpaka zikapata baskeli, watu wanatumia mpira wa baskeli baada ya kutoka kwenye maputo yale, ile kwenye mpira wa baskeli. Bwana umeibiwa, nimeibiwa, hata tibu ya mpira. Jamani aliiba nani? Sijui nani, weka pump. Weka dawa. Kwacha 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 kwacha. Ule mpira unajaa kule bwana, kule tumbo linajaa kule. Kwa hizo dawa zipo na zipo na zilikuwepo na zipo toka zamani na zilikuwepo. Lakini dawa hizi zilisaidia watu, kuna msongamano wa mahakamani. Hata mahakama kipindi hicho mahakama hawapati watu wengi. Hadi mahakimu wasema mbona mahakama watu hawashtakiani? Kumbe wana mahakama zao za kienyeji.
Wanamalizana.
Wanamalizana huko juu kwa juu. Umenifanyia haya, anaenda kujaza upepo ndani. Chui chui chui, huko linajaga tumbo. Uya kuomba radhi anafungwa, umepona. Kwa mtata mahakamani hapo?
Hakuna.
Hamna mahakamani tena hapo. Sasa ile mila au ile jadi yetu ilikuwa imeendelea mpaka leo. Watu singeambiwa watupe zile dawa, basi ingekuwa la sana, kwa sababu hata hakimu asingehangaika na ushahidi.
Lakini sasa mahakimu wangekosa kazi sasa. Kazi yao ni nini wakati tayari watu wanahukumiana?
Ina maana kwamba si anakataa mahakamani, bwana huyu kaniibia mimi, bwana mimi sikuba shahidi yako nani? Ah, mimi shahidi yangu mimi simjui. Najaza upepo hapa. Bwana upepo huu ukijaa wewe umeiba, ukijaa basi. Hakimu najaza upepo hapa. Fia fia fia. Baba unaona ujauzito wa kusingiziwa huu. Baba bwana muandikie kesi yake huyu. Ilikuwa raha sana. Kesi sasa hivi hamna hivyo. Kwa nini nasema haya? Siku moja bado naishi kule msituni, kulikuwa na bwana mmoja, walikuwa wawili wamegombana.
Ndio.
Huyu bwana ana shamba lake na miembe yake, miembe dodo imezaa sana. Sasa kipindi wanakodisha miembe ili wauze. Mwenzake miembe yake ya kuzaa. Sasa yule akajua yule kamfanyia uchawi isifanye nini isizae. Alifanya chuki na yule. Akamvizia siku ya tajiri kununua yale maembe, kufunga ule mwembe kama ananunua. Yule bwana kifanya yeye usiku achukua ule mwembe kabadilisha, akachukua mwembe uliozaa ule kaeka kwake, kachukua ule mwembe ambao hajazaa kamwekea huyo. Tajiri anakuja, angalia mwembe hamna embe. Akasema mwembe uliozaa si ule kule. Kama bwana kashanibadilishia usiku huo. Ukaanza ugomvi wa hatari sana. Ugomvi mpaka akashtakia na mahakamani.
Sasa aliubadilishaje mwembe?
Ndio tunasema sasa mahakama za kienyeji hizo.
Yaani huu mti unatoka hapo unahama.
Tena sio mti mdogo, ni mti kweli kweli. Unamia huko kule na ule unakuja hapa. Anahamisha hivi. Kweli wakashtakiana mahakamani. Kufika mahakamani hakimu akashindwa kuelewa. Mwembe mkubwa unahitaji ule uje huku. Anahamishaje? Hakimu kasema ya kisheria ipo. Kaangalia kwenye vitabu vyote kwenye hii haipo hii. Akatuma mahakama ikaenda kuangalia. Kwenda kule akaangalia kwa kweli ule mwembe hujazaa, huu umezaa. Sasa inakuja uhamishe huyu. Sheria kapata yule ambaye mwenye mwembe uliozaa. Huyu bwana akasema hivi, hakimu sikiliza. Najua nimeshindwa. Nashukuru kwa hilo. Lakini na hapa wallahi wa billahi wa talai kwa Mwenyezi Mungu. Kama kweli ule mwembe wangu ule jamaa kaniibia kichawi na kujua mwenyewe. Huyu bwana naomba urudishe bila usiku amki. Na kama sio wangu basi naomba kesho hakimu kuje uko pale pale. Unaona kitu hicho? Yule bwana siku kalala. Huyu bwana aliiba mwembe kuna mtu kaviona akasema hey, cha kwa baya. Kaurudisha ule mwembe. Kurudisha kule kule ulikotoka kachukua ule kwake ambao hujazaa. Ule bwana alipoona kumerudi kaenda kwa hakimu, hakimu twende sasa. Ukaone mwembe wangu unaona hapa umerudi. Kwa kweli hakimu alishangaa sana. Alishangaa sana. Ah! Akasema mambo mimi siyaweza. Akasema basi haya ndio mila za Waluguru hawa wachawi sana hawa. Na hizi mila zipo toka zamani. Sasa kwa sababu serikali sheria haitambui neno uchawi, na maana kwamba ndio maana unakuta uchawi unafilisika au yale mambo yanafilisika kwa sababu ya wenzetu weupe wazungu wanakuja kutupa jamani hivi na hivi na hivi, msifanye hivi, hizo mila sio nzuri. Na ndio maana walisema kwamba msienzi babu zenu. Kwa nini? Kwamba msienzi babu zenu wakijua wazi kwamba wale babu walikuwa na mila mbaya, kwa maana mnapowaenzi zile mila zinarudi. Si mmemuenzi zinarudi eh. Sasa kwamba mti unakataa kukauka, umeumwagia maji unachipuka tena. Lakini kwa unakauka moja kwa moja. Kwa hiyo tayari wamewapiga marufuku msifanye mambo ya mila. Lakini ukiangalia kwenye maandiko, na ulitaki kidogo kwenye maandiko, Yesu anasema sikuja kutangua Torati wala manabii bali kutimiliza. Lakini sisi tuna manabii si wale wazee, hakuja kuwakana wale kwamba waendelee na mambo yao, lakini sisi tunawakana wazee wetu. Ndio hapo naona Yesu anasema sikuja kutangua Torati wala manabii, nimekuja kutimiza neno hapa. Kwa na sisi hatupasi kukataa wazee wetu, inabidi tuwakubali wazee wetu, ila yaliyo mazuri tuyatumie, yaliyo mabaya tuwaachie, sio kuwakana. Tunapowakataa ndio tunakosea sisi wenyewe, tunajichanganya hapo. Yaani hutaki neno mila. Sasa ukiangalia leo mtu anajua majina matatu tu kwa sababu kasoma. Anaitwa Juma, Bakari, Shomari. Basi waliobaki hawajui. Yaani aliyemzaa Bakari hamjui, huyu aliyemzaa huyu hamjui. Leo ukimpata mtu anajua mababu watano, hiyo bahati sana. Uongo mwandishi?
Kweli kabisa.
Lakini wewe tumewasahau kwa sababu hiyo. Lakini leo ukitaka utungo wenzako unaujua. Unaweza kujua wacheza mpira wa Chelsea wote wale. Si Ronaldo, si na nani, Mendes Ronaldo nini, unajua wote.
Wewe mwingine anaitwaje?
Ronaldo, si Ronaldinho, si nani, wanajua wenyewe majina yao, mimi siwezi kujua hayo. Unaona? Lakini ukimwambia unaitwa nani? Bakari, Shomari, Juma. Kaishia hapa hapa. Na mwingine atajibu mwenyewe hamjui. Bakari, Shomari, basi. Kaishia hapo hapo. Kwa hiyo jamani, mila zetu wa Afrika sio mbaya. Mila zetu ni nzuri. Zinakuwa ubaya sisi wenyewe tuna mambo ya kuiga. Sasa huko tunakuiga sasa tunafika tu tunachemka. Tunashindwa kwa sababu tunafika tu sasa mila tunazoiga zinakuwa ndio unaona mtu anavaa anatembea na chupi tu. Anatembea na kisuruali. Zamani mwanamke avae suruali, hata siku hii hawezi. Ativalia wapi? Eti suruali ya kike ya kiume. Umeiona wapi wewe suruali yake na ya kiume? Wapi ulikoiona? Wewe. Hey. Leo mwanaume anatoboa sikio anasuka tu, ana nini mambo mengi kadha kadha. Hizi ni mila tunaiga. Tunapotea sana. Mimi naomba Mwenyezi Mungu wanangu noa za kutoka tumboni mgongoni mwangu wasige mila za kusukasuka nini, napiga vita sana. Yaani bora shike mizimu, itawasaidia baadaye. Watasaidia watu na itasaidia wenyewe. Lakini hii mila tunazozifuata hizi tutafika tu tutaumia sana. Zamani Kuna kitu kinaitwa vita. Vita sio mpaka nchi kwa nchi. Vita vya zamani koo na koo. Mimi nakwambia ni kabila moja hilo hilo ila koo na koo. Yaani koo hii inamchukua koo lile. Lakini wanafunga kitu pale, vita ipite.
Ukoo na ukoo.
Ukoo na ukoo wanagombana.
Sasa pale uliendelea kuishi pale na wale wazee na nini na nini,
Wale wazee nikaishi nao, baadaye wazee wakaondoka na mimi nikaamua kuondoka pale. Umeona? Lakini kuondoka pale sikwenda sehemu yoyote. Kuna sehemu maalum ambaye nilipelekwa, sikwenda mimi mwenyewe.
ulipelekwa na nani?
Vizuri sana. Mimi nililala usiku. Usiku nikaota ndoto, naota ndoto nimebebwa, lakini kwenye mgongo wa nyoka mkubwa sana. Lakini cha ajabu nyoka yule hatembei chini, anapaa juu juu hivi. Yaani anapaa hivi. Naota lakini kwamba niko kwenye mgongo wa nyoka, lakini nyoka ambaye hatembei chini, anapaa juu juu hivi, anapaa hivi, anapaa hivi. Huyo nyoka huyo.
Ndio.
Basi nikashangaa, nikapaa, nikapaa, naota tu, niko usingizini tu. Nikapaa, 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 nikapaa. Kuja kuamka usingizini, nimekuta siko pale, kwa eneo lingine kabisa, wala sio pale.
Ambao ni eneo gani?
Vizuri sana. Vizuri sana. Nimekuja kushtuka niko kijiji kimoja kinaitwa Nyanganga.
Nyanganga.
Hii Kazuramimba hii.
Ah, Kazuramimba hiyo.
Kigoma hii.